Mkristo, ratiba yako inafanana na mpagani, isipokuwa tukapengele kadogo kaibadani. Jumapili huwa unachepuka kwenda wapi? Ibadani. Kwa ratiba hii ya kuchepuka kuingia ibadani kidogo, utamuonaje Mungu wa baba zetu ambaye walikaa mlimani siku 40 mchana na usiku wakiutafuta uso wake? Utamuonaje Mungu wa baba zetu? Kwa ratiba hii ya kuchepuka kidogo, hebu subiri kidogo niende nikaombe. Unamwambia Mkristo ambaye yuko kwenye Ukristo huenda maisha yake yote, na mwingine ameingia kwenye Ukristo hapa ameokoka, ana miezi, ana miaka. Unamwambia hebu ingia hapo utafute uso wa Mungu. Anaomba para pa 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 pa. Ikifika dakika 10 hana kingine cha kusema, anabaki tu sasa usanii. Oh, asante Bwana Yesu. Oh, asante Bwana Yesu. Hivi wewe unajisikiaje huko katikati ya mazungumzo na mtu alafu unashangaa mtu anaanza kuambia, oh, asante mke wangu. Asante mke wangu. Asante mke wangu. Jina lako ni zuri sana mke wangu. Umeshaishiwa. Ila nikikutoa kwenye chumba cha maombi, nikakupeleka kwenye kijiwe Nongwa, saluni, kwenye bao, kwenye mgahawa, simu ikiita, unaweza ukamaliza masaa 2 kwenye simu. Si kweli? Masaa 2 hayaishi kwenye simu. Nauliza, masaa 2 kwenye simu hayaishi? Hujawahi kumaliza? Usiniangalie kwa jicho la huruma, naongea na wewe. Tena sijajua kama siku hizi ipo, 2008, 2009 hapo kulikuwa kuna muda wa mtandao wa simu majira fulani hivi kuanzia saa 6 kamili usiku, saa 6 dakika 1 usiku mpaka saa 11 hauchajiwi kitu. Hiyo sasa, na utaniuliza mimi kwa nini ninakumbuka ni 2008 na 2009, kulikuwa kuna kitu gani? Hilo sasa ni somo la siku nyingine. Umeshalala saa 6 za usiku. Kwani utegemea wanafanya nini? Saa 6 za usiku umeshalala, umepumzika. Unataka afanye nini? Watu walikuwa wanazungumza saa 6 usiku, hakuna kulala, yuko kwenye hakuna kulala. Huyo huyo mwambie zima simu, badala ya haya masaa 4 mpe Mungu lisaa tu. Mpe Mungu lisaa. Muingize Mungu kwenye ratiba, tuone kama maisha yako yatabadilika. Ukimwambia muingize Mungu, anasema unajua mtumishi, mimi sio mwimbaji, halafu sina karama ya kuomba, mimi sio muombaji, halafu mimi pia sio mhubiri. Hasa hayo masaa yote nitakuwa naongea na Mungu nini? Kwani kwenye simu unaongea nini ambacho ukipiga magoti huwezi ukakiongea kwa lisaa lizima? Hakuna mtu yoyote asiyeweza kuomba, hayupo. Hayupo. Kama unaweza kuwasiliana kwa namna yoyote ya mawasiliano, basi unaweza kuomba, unajiendekeza tu. Angalia time unayompa Mungu, na unataka ukimwendea ukiwa umechoka na umempa muda usio na kazi ya kufanya, ndio yeye sasa ateremke kwa nguvu na roho, akujaze Roho Mtakatifu kama wale 120, na patetemeke na lugha na ndimi za moto zisikike. Ndimi za moto zinashuka kufanya nini kwenye ulimi ulioshibishwa kila aina ya chakula? Macho yameangalia kila aina ya takataka, masikio yamesikiliza kila aina ya uharibifu, mwili umefanyishwa kila aina ya kazi. Dakika hizo kweli unamtegemea Mungu ashuke, aseme na wewe, akutie nguvu, akuzungumzishe, atembee na wewe, au unakuwa kwenye dini? Ni dini ya Ukristo ambayo tunakula kabla ya kula, Tunasali kabla ya kula na tunasali kabla ya kulala na asubuhi tunashukuru kabla ya kuendelea na kazi. Imebaki dini, ila humtegemei Mungu akutane nayo kwenye hiyo ibada. Maombi yoyote ambayo humtegemei Mungu akutane na wewe ndani yake, ndani ya hayo maombi ni maigizo. Na utegemei Mungu ayajibu ni maigizo. Mungu atusaidie. Tunacheka lakini tuyatafakari maisha yetu, tuzifikiri njia zetu. Kama tuliteleza jana na juzi, tusiishi katika uharibifu, tubadilike, tuanze kumweka Mungu kuwa senta ya maisha yetu.
Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.